Mheshimiwa madiwani, kwanza kabla hatujaanza session zetu nizungumzie tumefikaje hapa leo, na kufanikiwa kwa mpango mkakati huu ni matokeo ya ziara ambayo tulifanya na mstahiki meya wetu wa jiji la Mbeya Mheshimiwa Do Mohamed Issa Rahamati. Katika ziara hiyo ambayo tulifanya mwezi wa tatu tukiwa mjini kwenye jiji lile la Zurich, mstahiki meya wa jiji la Mbeya alifanikiwa kupata nafasi ya kuzungumza na meya wa jiji la Zurich. Sasa mstahiki meya wa jiji la Mbeya wakati anafanya mazungumzo na mstahiki meya wa jiji la Zurich, yako mambo kadhaa ambayo waliyazungumza. Moja ya mambo hayo ilikuwa ni makubaliano ya kuongeza ushirikiano. Kama mnavyofahamu kwamba jiji la Mbeya na jiji la Zurich lina ushirikiano katika masuala mbalimbali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na katika hilo waliridhia kuongeza ushirikiano katika maeneo mawili, maeneo ya utawala bora na maeneo ya urban development, maendeleo ya miji. Kwa hiyo kwenye eneo la maendeleo ya miji yatahusisha miundombinu. Sasa kwenye miundombinu watakapokuja, watakuja mwezi wa sita, tutakubaliana, lakini itahusisha barabara, makazi na baadhi ya majengo kutokana na aina. Lakini kupitia hii yako maeneo nafikiri wameanza kufanyia kazi kata ya Mabatini na kata ya Iyela. Tunaanza na ujenzi wa majiko kwa sababu wanafanya shughuli ya miradi ya lishe. Kwa wamechagua maeneo kama ya kuanzia kwenye miradi hiyo, maeneo mawili kwa ajili ya ujenzi wa majiko, na baada ya hiyo tutaenda na maeneo mengine. Na kwenye hili nilishazungumza na waheshimiwa madiwani wa maeneo hayo, lakini pia na watendaji wao, tusimamie vizuri sana hii miradi kwenye yale maeneo. Ufanyikaji mzuri wa hii ndio utakaotupa picha ya kutusaidia kufanya ujenzi mwingi zaidi kwenye shule zote za jiji la Mbeya. Kwa hiyo wajue tu wale waliochaguliwa kama eneo la mwanzo, waliolichagua hawa wadau wetu kwamba ni eneo la mwanzo. Sasa dira ya tunaenda wapi inaanzia kwao.